Mheshimiwa Dr. Tulia, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, maelezo mengi yameelezwa na Mheshimiwa Naibu Spika ambaye alikuwa huko ameeleza kwa ujumla wake. Chama cha Mapinduzi kimepata nafasi ya kushukuru na kupongeza pia. Sisi tumefarijika kama serikali kwa sababu moja kati ya majukumu yako yaliyozungumzwa hapa na katibu wa Bunge kwamba utakuwa unahudhuria vikao vyote vya Umoja wa Mataifa. Na sote tunajua kwamba serikali yetu tunayo mikataba mingi tulionayo kwenye Umoja wa Mataifa kwenye nyanja mbalimbali. Kwa sisi tunashukuru kwa sababu tutakutumia wewe, Rais wa mabunge ya Umoja wa Mabunge Duniani, utakapokuwa unaenda kwenye vikao vya UN kwa kuingiza ajenda za nchi kwenye eneo hilo, na tuna uhakika utatupigania. Tumpigie makofi Mheshimiwa Dr. Tulia Akson. Shukurani hizi ambazo pia zinakuja kwako, kwa kweli uongozi wa serikali unaishukuru kamati yote iliyoshiriki kwenye mchakato wa kuomba kura, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mabalozi, kwa kweli tulikuwa tunawafuatilia na mlikuwa mnatuma taarifa kupitia mitandao, tulikuwa tunafuatilia sana. Kazi kubwa mmeifanya, na hatimaye haya leo tunafurahia hapa ni matokeo ya kazi ambayo mmeifanya kwa niaba ya wabunge wote. Hongera sana, naomba tuwapigie makofi wapiganaji wetu ambao wamefanikisha kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaitegemea kuipata. Baada ya kuwa tumesema haya, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyofurahishwa baada ya matokeo, akaamua kukuletea ndege kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa TPW, ingawa alisema alipakia nani, walipanda wengi, lakini kaleta ndege kubwa kwa ajili yako na timu yako. Na ndege ile ilipokwenda Dar es Salaam, nikampigia simu kumjulisha kwamba Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani amefika, lakini yuko Dar es Salaam. Niliulizwa swali gumu sana, kwa nini umemleta Dar es Salaam baada ya kumpeleka Dodoma? Nikasema sharti ya ndege, hakuna sharti na ndege, peleka Dodoma ndege yote hiyo. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa ndege ya abiria 272 kuleta watu 36 kwa ajili ya Mheshimiwa Spika. Haya mambo makubwa sana. Tumpigie makofi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na haya ni kwa sababu ya heshima kubwa ambayo ameileta nchini, na tunaamini tutaendelea kufanya kazi nawe. Mimi nikuhakikishie tu kwa niaba ya serikali tutaendelea kukupa ushirikiano wa dhati, kuanzia viongozi wakuu ambao wameleta salamu na sisi wasaidizi wao, tutashirikiana nawe wakati wote katika kila hatua, na yale ambayo utakuwa unahitaji serikali ikupe taarifa za kwenda kuyafanyia kazi kwenye maeneo yote utakapokwenda kuwakilisha nchi, ili tuweze kupata mafanikio ya pamoja. Mimi najua umma huu unakusubiri wewe kukusikiliza. Nitumie nafasi hii sasa kukukaribisha uweze kusema chochote kadiri ulivyojiandaa. Sisi tumefurahi tu, chochote tuambie tu. Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.